Lakini alikuwa anahitaji tena huruma, kwa maana Rayvanny alikuwa anaomba aendelee kumsupport, kwa sababu unajua sisi wengine tuko nje, yes, sisi wengine tuko nje tunakuwa kama ni wapenzi wasikilizaji tu. Sasa kama mtu anajua kwamba mimi napata pengine hasara kuna engo, alafu sasa huyo huyo ambaye nimpatia hasara na niwekeza fedha kutoka kwake, alafu yeye aheshimu, very brilliant. Kwa D Voice mimi sina mashaka naye kabisa.
Subscribe Miujiza TV.
Tukiangazia suala la Macvoice kulalamika kuhusiana na kiongozi wake ambaye ni Rayvanny, lakini baada ya muda mfupi Rayvanny kaamua kumtambulisha msanii mwingine ambaye ni Kuslavu. So swala hili wewe upande wako unalizungumziaje?
Hicho ndo ambacho Macvoice alikuwa anakitafuta, kwa sababu ni kweli ana conflict na management yake na anahitaji msamaha kwa maelezo yake. Ndio maana amekuja kwenye jamii kuonyesha huruma, ikiwezekana Rayvanny arudi nyuma na endelee tena kumsupport. Lakini kwa namna alivyo expose mambo, alivyo expose vitu ambavyo viko kwenye management, hali ya kuwa unajua mtu kutoa madhaifu ya management, kutoa madhaifu ya kiongozi, alafu hapo hapo unahitaji tena msaada wake awe sehemu ya kukusupport wewe, unawadanganya watu. Yeye amesema kulikuwa na shida, alikuwa anataka asaidiwe, lakini imeshindikana, mzazi wake na vitu kama hivyo, ikampelekea yeye kwenda kufanya show chaka tu chaka pasina ruksa ya management na kufanya vitu ambavyo vipo amekiuka kiufupi mipango ama namna mikataba ambavyo ilivyo. Lakini tena akaongea mengi sana, oh, sijui amenirekodi, kwa maana ni mtu fulani ambaye licha ya kukemea lakini hakupenda yale ambayo aliyofanyiwa kwenye management, hasa hasa Rayvanny ambaye yeye alikuwa anamtazama kama brother yake, lakini alikuwa anahitaji tena huruma, kwa maana Rayvanny alikuwa anaomba aendelee kumsupport. Sasa amedanganya watu, amedanganya watu. Na Kitoi, kuna kitu nataka nikwambie, ili uweze kuishi salama katika mafanikio ni kuheshimu boss, kuheshimu mabosi. Haijalishi kwamba wao ni binadamu wana weakness, lakini heshimu mabosi na kuheshimu pia privacy ambazo, yani kuwa msiri pia, mshanielewa. Tumeona nguvu ya Rayvanny leo hii kamjibu kwa vitendo, amemwachia Kuslav, na Kuslav so far ni msanii mzuri, ni very talented, ni msanii mzuri na mimi binafsi nimependa sana. Unajua Rayvanny ameonyesha kwamba hata yeye ana jicho la kuangalia mtu ambaye pengine ni product nzuri sana na biashara nzuri ambayo anaweza akaingiza fedha. Kwa hiyo ujio wa Kuslav umenyamazisha ujibu, ujio wa Kuslav umeleta majibu makubwa sana katika yale ambayo yalikuwa yakiibuka katika kipindi fulani hapa, unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndo nguvu ya mabosi siku zote, wanajibu kwa vitendo.
So unaona maamuzi aliyofanya Rayvanny ni sahihi kwa Macvoice? Vaa viatu vya Macvoice.
Yeah, yanaweza akawa sahihi, lakini pia yanaweza sio sahihi, ina depend na yeye mwenyewe Rayvanny, kwa sababu unajua sisi wengine tuko nje, yes, sisi wengine tuko nje tunakuwa kama ni wapenzi wasikilizaji tu au wapenzi watazamaji, lakini Rayvanny mwenyewe ndo anajua Macvoice nini amefanya na kwenye mikataba yao vipengele gani amekiuka, lakini yeye pia anajua katika biashara alikuwa anaifanya, kwa maana fedha alikuwa anaziweka yeye mwenyewe Rayvanny alikuwa anajua kwamba namna gani fedha zake labda azirudi na nini. Yani kifupi yeye ndo anajua biashara yake. Yani sasa na wewe leo ukachukue let's say mchele uje unini vitumbua alafu uuze vitumbua, na wewe ndio utakayejua kwamba mimi faida ninayoipata ni ipi baada ya kuchukua mchele kuja kununua mafuta kuandaa vitumbua na kuweka sokoni ama gengeni. Faida ndio unajua wewe unaipataje na hasara unajua wewe. Kwa hiyo Rayvanny yeye ndo anajua. Sasa kama mtu anajua kwamba mimi napata pengine hasara kuna engo, alafu sasa huyo huyo ambaye nimpatia hasara na niwekeza fedha kutoka kwake, alafu yeye aheshimu uwekezaji wangu, ina maana anakiuka yale ambayo tumekubaliana. Kile kitu kikweli kwa Rayvanny, hata ni mimi mwenyewe naweza nisifanye kazi na mtu wa namna hiyo. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku unajua tuwe tunaongea lakini tunatetea pia his management kwa sababu tunajua uwekezaji ni kitu kikubwa sana, so kitu rahisi mtu tu aje from nowhere awekeze kwa mtu, unaelewa eh? Mtoto wa mtu mwenye familia yake, so kitu kidogo.
Kwa hiyo tuheshimu management, tuheshimu watu ambao Yeah, ana familia yake, ana familia yake, kwa sababu leo hii ukimnyanyua, tumeona kama kina Diamond wamewanyanyua kina Harmonize.
Wai mtoto wa mtu.
Leo kina Harmonize wapo wanajiita ma big fish na nini, kuna muda hawataki wabesheniwe na Don't mention it bro, umeona, lakini iko hivyo kwa sio kitu rahisi.
Don't mention bro.
Kwa Rayvanny mimi so far nampongeza sana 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 sana, na pengine Macvoice atajifunza na wapo wasanii wengine pia watajifunza kwa sakata hili la Macvoice. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana nafasi ya kujifunza, na yeye Rayvanny akiona kwamba kuna umuhimu wa kumsamehe mdogo wangu, sio kitu kibaya pia, kwa sababu maisha yanaendelea.
Na kwa uwezo wako au uhodari wako wa muziki, je, Macvoice akiamua ajitegemee yeye mwenyewe hawezi kusimama?
Ngumu kusimama. Mziki ataimba, kurekodi atarekodi, atashuti kwa namna anavyoshuti, lakini kusimama ni ngumu. Kwa sababu gani ni ngumu? Mziki unahitaji, mziki unajua unahitaji financially, yes, mziki unahitaji fedha. Na licha kuwa na talent uliokuwa nayo. Watanzania wanahitaji talent, Watanzania wanahitaji material. Umeelewa eh? Yeah, unaweza kuwa na ngoma kali sana na sio yeye tu, wasanii wengi wana ngoma kali sana. Ziko tu stock. Yeah, kwa hiyo ukiona mpaka mtu anaweza kushika mkono na kuaminisha kwenye umma sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwake yeye mimi lakini asikate tamaa, aendelee kupush, aendelee kupambana, yeah, asikate tamaa. Pengine atapata mtu mwingine wa kumshika mkono, lakini hata kama sipata mtu kumshika mkono, aendelee kuimba. Ana mashabiki zake. Macvoice ni mtu mkubwa, sio mdogo. Unajua huwezi kusema Macvoice ni msanii mchanga kihivyo, hapana. Ana mashabiki, ni msanii mzuri, ana talent kubwa. Kwa hiyo anaweza akatoa ngoma akapata 4 views wa kuwapata, akapata streams za kuzipata, akapata mapato ambayo yanastahili, maisha mengine yakaendelea. Lakini ile kwamba kuwa top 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 top, tusidanganyane bwana, tusidanganyane. Muziki unahitaji uwekezaji, muziki unahitaji uwekezaji sana. Yeah.
Na kwa upande wa D Voice now yupo Rock City. Tukizungumza Rock City, Rock City hapa tunazungumzia Mwanza. So anaendelea kufanya show zake huko kinoma noma. So unazungumziaje show zake ambazo zinaendelea huko mkoani Mwanza?
Kwanza kabisa mimi nimpongeze Diamond, miongoni mwa kama tungekuwa kwenye soka naweza nikasema miongoni mwa usajili bora ambao ameufanya Diamond Platnumz ni huyu mdogo D Voice. Yes, D Voice one of the best talented, yani ana kipaji. Unajua mtu, yani D Voice ndio maana ya ukisikia mtu bwana ana kipaji ndio D Voice. D Voice licha kuimba, utunzi, muongeaji, anafikiria, anaweza kupambana. Jiulize mtu msanii kama yule kwa umri ambao wanao wa kimiaka ya uhalisia na kimziki kwenda kufanya tour si kitu kidogo. Tumeona wasanii wengi wapo kwenye management nyingi, hatukuwahi kuona, lakini kwa D Voice ni mtu ambaye anajaribu mara kwa mara na push, na kitu pekee ambacho pia Mwenyezi Mungu amembariki, ana mashabiki ambao wanampenda, unajua yes, wanampenda kabisa D Voice. Of course pia kitu ambacho ninachokipenda, anafanya kitu for real, anafanya for real, anafanya for passion, very brilliant. Yani ni ukimwangalia ana enjoy kuimba mziki, hata kwenye show zake mara nyingi anafanya makava cover ngoma za kina Mondi anazichapa na nini. So juzi kuna clip moja ime trend, alikuwa anaimba ngoma yake ile si kurudisha, ningekuwa na uwezo ningerudisha nilowapenda. Yes, kitu kama hicho. Ameimba ngoma moja hivi. Mimi mwenyewe ngoma kikweli kwa mara ya kwanza nisikiliza, sikulia kwa machozi ya kunitoka, lakini nililia kwenye moyo. Nilikuwa very sad kiukweli, kwa sababu ya ile nyimbo kiukweli amegusa watu wengi sana. Unajua lile ni yale maombi binadamu wote tunayo, hata wewe naamini ungekuwa na uwezo kurudisha watu unawapenda, kuna watu ungewarudisha. Ya, kwa hiyo tumeona juzi kwenye show yake pale watu walilia sana, dada mmoja alilia sana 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 kinoma noma. Sasa kitu sio kitu kidogo kwamba leo wewe unakaa tu peke yako unaandaa mashairi, unakwenda studio, unafanya session, unarekodi nini, alafu unakitoa kwenye jamii, alafu jamii inalia kwa ajili yako. Hiyo ni talent kubwa. Kwa hiyo kwa D Voice Mimi sina mashaka naye kabisa. Ile ni product ambayo kwa sisi wa Tanzania tunajivunia sana. Pengine mimi D Voice namtazama mbali sana, yani miongoni mwa wasanii ambao watafika mbali sana D Voice. D Voice kwa sababu kwanza yuko real. Unajua hata ukisikia kwenye interview zake anaongea kweli tu. Ya, mimi kitu fulani hey, hivi na hivi, lakini pia anapenda, anajikubali, unajua anajikubali sana. Anaweza kwambia mimi hamna msanii wa Singeli ananibabaisha Tanzania. Anakwambia mimi ndio msanii ambaye sijui nafanya kitu fulani yani kuliko wasanii wote. Sio, ushaelewa eh? Yes, na sio kitu kibaya. Na yeye anajua kwa sababu ana nidhamu pia, anaheshimu watu. Anaheshimu wasanii wengine wa Singeli, anawaheshimu kwa sababu ametoka kwenye mikono ya wasanii wa Singeli. D Voice pengine tusingemjua kama si Meja. Meja ndio ametoa ngoma ya ile ya madanga ya mke wangu, tukamjua D Voice pale sasa, si ndio? Kwa hiyo anaheshimu mchango wa wasanii hao wa Singeli wakubwa, lakini pia na yeye mwenyewe anajikubali, na ukiangalia kweli talent anayo. Kwa hiyo kwa D Voice kiukweli na appreciate, aendelee kukomaa, aendelee kupambana. Anatakiwa ajue kuwa kwenye record label kubwa kunahitaji pia na wewe uwe na mawazo ya kikubwa. Kwa hiyo aendelee kuwa na mawazo ya kikubwa, aendelee kuipigania nembo ya Wasafi. Wasafi ni record label kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo yeye kama ameaminika kuwa sehemu ya Wasafi, asijiachie sana, anatakiwa apambane kama anavyopambana, kikubwa aongeze juhudi. Mimi namtakia kila la heri kwenye tour yake, naamini atafika mbali sana.
Subscribe Miujiza TV.